Faith and live with hope. When you get into trouble, lift up your head and look up to the mountains where your help comes from. You surely have a refuge all night, all day. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer, friend, the only comforter when you feel you are alone.
Haya.
He will be there when you cry out. Keep on your faith and live with hope. Why don't you trust in him? He's faithful and true. He promised to take us home on his soon return. Hold on and never look back. Believe in his word. Keep on your faith and live with hope. Jesus is the Redeemer and friend. The
Nakupenda, piga tarumbeta zetu, haleluya, pazeni sauti kwa shangwe, ulimwenguni kote na ijue, Yesu ni mfalme wetu, jina lake liinuliwe, lihimidiwe kaskazini na mashariki, nitaimba sifa zake Bwana siku zangu zote. Piga tarumbeta zetu, haleluya, pazeni sauti kwa shangwe, ulimwenguni kote na ijue, Yesu ni mfalme. Kaskazini na mashariki, nitaimba sifa zake Bwana siku zangu zote. Sina uwezo wa kukulipa, ninashindwa lugha kutamka. Bwana, pokea sala zangu na shukrani zangu zote, upokee Bwana. Watoto, majumba ya fahari, uwezo na mali umenipa. Nitaimba pendo lake, ni pendo lisilo kipimo. Bwana nakupenda. Piga tarumbeta zetu, haleluya, pazeni sauti kwa shangwe, ulimwenguni kote na ijue, Yesu ni mfalme wetu, jina lake liinuliwe, lihimidiwe kaskazini na mashariki, nitaimba sifa zake Bwana siku zangu zote. Piga tarumbeta zetu, haleluya, pazeni sauti kwa shangwe, ulimwenguni kote na ijue, Yesu ni mfalme wetu, jina lake liinuliwe, lihimidiwe kaskazini na mashariki, nitaimba sifa zake Bwana siku zangu zote. Piga tarumbeta zetu, haleluya, pazeni sauti kwa shangwe, ulimwenguni kote na ijue, Yesu ni mfalme wetu, jina lake liinuliwe, lihimidiwe kaskazini na mashariki, nitaimba sifa zake Bwana siku zangu zote. Piga tarumbeta zenu, haleluya, pazeni sauti kwa shangwe, ulimwenguni kote na ijue, Yesu ni mfalme wetu, jina lake liinuliwe, lihimidiwe kaskazini na mashariki, nitaimba sifa zake Bwana siku zangu zote.
Haya, baada Ya kusikiliza wimbo huo, wimbo mzuri, wimbo ambao una mafundisho, tutaweza kuwa ni wenye kuanza mkutano na tutatangulia kwa maombi. Tunataka tuombe alafu tuanze shughuli za siku ya leo, maana tutaweza kujifundisha mambo kadhaa wa kadhaa kulingana na muda ambao tutaweza kuupata. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, masaa haya tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Tunakuomba uweze kunena nasi kupitia kwenye vitabu vyako, utujalie tuweze kufahamu njia zako, tuepushe na njia za shari, ili tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Wabariki wote ambao wanasikiliza sauti hii, wajalie kuelewa maandiko ambayo yatakuwa yanasomwa, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Niweze kuwakaribisheni nyote katika mafundisho ya leo. Jana tuliweza kuangalia umuhimu wa mtu yoyote kujisomea maandiko. Kuna faida kubwa sana umuhimu wa kila mwanadamu kujisomea maandiko, maana wakati dunia hii itakapofika mwisho, kila mwanadamu atasimama mwenyewe mbele ya kiti cha hukumu. Hamutasimama na mama yako, hamutasimama na baba yako au mke wako au watoto wako. Kila mtu atasimama mwenyewe. Kwa hivyo katika masuala ya kile unachokiamini, imani ambayo unayoiamini, unahitajika kuangalia ni imani ya namna gani. Usije ukawa na imani ya mama yako ama baba yako au mke wako au mume wako. Imani ni kitu cha mtu individual, unahitajika kujichagulia na uweze kuchagua imani ambayo inaendana sawasawa na maandiko matakatifu. Lakini dunia ina shida moja. Hawa watu naona wamejaa duniani wana shida moja. Shida ya hawa wanadamu, hawataki kujichagulia imani. Wengi, kamera inaangalia wapi? Watu wengi wana imani ambazo wanadai wamezaliwa ndani yake. Kwa hivyo ukimuuliza mtu anakwambia mimi imani yangu ni imani iliyokuwa ya wazazi wangu. Wengine wamefika mahali wanasema wewe hubiri imani yako, wachana na imani za watu. Haswa sisi ambaye tunaigilia dini mbalimbali, tunasoma vitabu vyao, tuko na kibarua kizito sana, maana inafika mahali mpaka watu wanatukujia na hasira. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapotaja imani yao na kuikosoa, na wanakosa hoja za kutetea kile ambacho tunachokikosoa, wanabakia kukasirika na kutoa mishipa ya shingo.
Lakini Biblia inapoongea, Biblia haiongelei kuna imani mbili ama tatu. Hapana. Biblia inasema kuna imani moja. Hebu nisomee Waefeso 4 mstari wa 5. Hili andiko linapatikana ndani ya Biblia. Na Biblia inasema ya kwamba imani ni moja na Bwana ni mmoja. Hebu soma andiko hiyo. Waefeso 4:5.
Inasema Bwana mmoja,
Ndio. Bwana ni mmoja tu na imani ni moja.
imani moja, Ubatizo moja.
Hilo andiko halihitaji kachumbari wala roiko. Pasta wenu asome, pasta wetu asome, hilo andiko liko hivyo. Imani ni moja, Bwana ni mmoja, ubatizo ni mmoja. Lakini wanadamu leo wamekataa andiko hili. Sasa kila mtu anadai ana imani yake. Ukitaja imani yake ako tayari kuandamana mpaka aombe msamaha ndio atulie, kwa maana imani yake imetajwa. Lakini imani nyingine imeenda kinyume na imani ya Biblia. Hiyo ni imani ambayo Mungu hajui. Kwa hivyo kile inahitajika ifanywe. Naomba unipe Yeremia 1 mstari wa 10. Imani kama hii yenye Mungu hafahamu wala haijui, maana haiko ndani ya maandiko. Wakati wahubiri wa Injili watakapokuja, imani hiyo haitastahimili. Imani hiyo itaanguka, itaagushwa, itabomolewa, itaharibiwa, kwa sababu Injili ni upanga, Injili ni nyundo. Na leo kama unataka mkosane na watu, kama unataka leo uwe adui wa watu, anza kutaja imani za watu na kuzitoa makosa. Hapo ndio mtakosana. Kwa maana kama kuna uchawi ni hizi dini. Unaona hizi dini, mimi huwa nasema ni uchawi, yaani zinaroga watu. Yaani mtu amejaa dini kwa akili, amerogwa. Ukitaja dini yake makosa, yaani anakasirika mpaka michipa inatoka kwa shingo. Na huyo mtu ukimuuliza atetee kwa ushahidi, atetee kwa hoja, hoja hana, na tena anapanda jaziba. Wakati anapokosolewa kile anachokiamini kwa hoja, na hautaweza kuhubiri leo duniani, hautawezekana kuhubiri bila kukosoa imani za watu. Huwezi ukahubiri. Labda wewe uko unahubiri ufurahishe watu, upate watu wakupe pesa. Wewe utahubiri tu bila kutaja imani za watu, maana haja yako wewe ni pesa na watu wajae kwa kanisa. Sasa wewe utataja imani za watu kwa nini? Lazima uwapembeleze, uwapembeleze waingie. Lakini ukihubiri injili ya kweli, lazima mtakosana na watu ambao hawapendi kweli. Ndio nasema hivi katika leo, ukitaka kujua, ndio nikasema Sunday nikiwa pale juu, Sunday nilipokuwa pale town, niliwaambia watu wa pale town hivi, ukitaka kujua mahubiri ni mzito na kuhubiri ni kazi gumu, enda ukahubiri Somali, ndio utajua kuhubiri si mchezo. Lakini ukihubiri huku sokoni kwa magari, wewe utafikiria kwamba kuhubiri tu ni kazi rahisi. Enda ukawahubirie Waislamu wale wako kule karibu na Somalia huko, uwaambie Yesu ni mwana wa Mungu, uone kama hawatakupiga. Utawatukana ate waite umbwa? Hapana, utawaambia tu Yesu ni mwana wa Mungu. Kutoka hapo watakupiga. Kwa nini? Kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa imani yao ni kumtukana Mungu wao. Hebu nipe hiyo Qur'ani 2:116. Leo Muislamu kumwambia Yesu ni mwana wa Mungu ni kumtusi, tena kutukana Mungu wake. Wewe unafikiria utaenda mahali Waislamu ni wengi uhubiri Yesu ni mwana wa Mungu ubaki? Utauawa. Na ndio naona Biblia imejaa watu ambao tunaandikiwa history ndani ya Biblia. Waliuawa kwa upanga, waliuawa kwa mawe, walikatwa vichwa. Kwa nini walikatwa vichwa? Biblia inasema kwa ajili ya neno. Kwani hili neno walikuwa wanahubiri ni neno gani hili ambao lilibadilika leo Watu hawakatwi kichwa kwa hiyo neno. Kwani lilibadilika? Ni kwa sababu wahubiri wa leo hawahubiri neno, wanahubiri maneno. Nasikia the Bible says, si Bible ni yeye. Soma andiko hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na makafiri wanasema
Hii ni Qur'ani inasema watu ambao wanaitwa makafiri wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hey. Kwa hivyo ukisema Mungu ana mtoto, wewe ni kafiri kwa mujibu wa imani ya Kiislamu. Na kafiri ni neno la Kiarabu. Unaweza ukasema mwenye kukufuru, mwenye anatukana Mungu. Yaani wale wanasema Mungu ana mwana, kwa mujibu wa Qur'ani wanatukana Mungu. Enda kwa msikiti waambie Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu, uone kama hawatakupiga goti. Lakini leo wale ambao ni wachungaji, mashehe, makadhi wanakaa mahali pamoja, hata wamepatana, Waislamu na Wakristo wamepatana, wamekaa kwenye kiwanja, hata wanaomba Mungu. Wanaomba Mungu gani ambaye hawaelewani? Wanataka kuniambia Wakristo na Waislamu wanaelewana? Hawaelewani kiimani, lakini wakiitwa kwenye mkutano wa chief, hiyo wanaweza wakaenda wote. Wakienda kwa hoteli wanaweza enda yote wote. Magari yenye inabeba hapa haiangalii dini, inabeba kila mtu, bora uwe na pesa yako. Lakini wewe sasa enda kwa msikiti upeleke imani hiyo, hata Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, enda ukawaseme huko kwa msikiti, ndio utajua hiyo kwao ni matusi. Maana wao wanasema mani badala dinahu faktuluhu. Ukitoka kwenye imani ya Kiislamu wanasema unahitajika uwawe. Yaani leo kuambia Muislamu atoke Uislamu, we yaani kwa imani ya Kiislamu ni matatizo. Tena wanasema Yesu hakufa msalabani, Yesu si mwana wa imani zote. Hapana, Mungu ana imani yake, Mungu ana ibada yake. Wanadamu wanahitajika wajiulize, ibada ya Mungu ni gani? Imani ya Mungu ni gani? Imeandikwa wapi? Si leo watu wamejaa tu maneno mingi kwa mdomo, maneno yenye hata Biblia yenyewe haijaandika. Ni kanisa yao inasemaga. Sasa kanisa yenu ni Bible, kanisa yenu ni Biblia, pastor wenu ni Biblia. Unahitajika kusimama, imeandikwa. Ndio naona tumedai ya kwamba tutakuwa na somo kila siku, tunafundisha Biblia inasemaje kuhusu somo hili. Jana tuliona Biblia iko sawa, inahitajika itumike ili watu waongozwe nayo. Sasa leo ninaomba niweze kuzungumzia kuanzia mtu kukata roho mpaka mtu kwenda kaburini, Biblia inasemaje kuhusu mtu huyo? Maana Wakristo wengi hiyo hawajui. Kanisani wamejaa, kazi ni kuiba tu, nyimbo, nyimbo, tena nyimbo zenye hazina hata mafundisho yenyewe, tena nyimbo ambazo zinaongea uongo. Nasikia watu wanasema kwa sababu ya mateke, mateke, na watu wanaiba kwa kanisa. Ni kwa sababu ya mateke ndio tuko hai. Mateke andiko gani? Andiko gani linaweza kusomwa leo hata tumeokolewa na mateke? Andiko gani? Lakini wimbo wenyewe wanaimba. Sasa kanisa limegeuka ikawa ni uwanja wa muziki. Badala watu wasome neno, ni muziki tu, ni kutingiza viuno. Watu wanatoka kanisa wakiwa wamejaa jasho. Ukiwauliza wamesoma nini, hawana empty debe. Ndio unaona leo wako tayari kuamini uongo kwa sababu pastor amesema. Unaona wachungaji wamejaa tu wengi, hata hawaelewani wenyewe. Praise God, hallelujah. Somebody say kacha. Pokea makonteina kutoka China. Oh. Wamejaza maneno tu. Unaona kanisa ni mingi kuliko hoteli. Yaani kama vile hawa mama unaona wanauza hizi chakula zao. Makanisa iko hivyo. Kanisa iko hapo, ingine iko hapo, moja hata haijajaa. Kwa nini wasijaze moja kama wanamtumikia Mungu? Hapo ndio utajua kanisa imegeuka sasa ikawa biashara. Sasa naomba leo niweze kutoa maandiko matatu. Baada ya kutoa hii maandiko matatu, nizame kwenye somo.
Ninakupa ruhusa, kama nitafundisha kinyume na Biblia, kuja unichallenge, kuja unichallenge. Ndio naona kwenye msomaji amekaa kuna viti mbili. Hii viti mbili, kiti ambaye haina mtu ni ya mtu ambaye ana swali ama ana challenge, ndio toa. Kwanza naomba unisaidie kitabu kinaitwa Isaya 56:10 hadi 11. Lazima ujue ya kwamba sio kila mchungaji anaweza akakupeleka kwa Mungu. Kuna wachungaji wengine ambao Mungu anawaita umbwa walio bubu, na wako hapo kwa Biblia, sio mimi nimeandika. Si usome, soma hiyo andiko.
Inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
Hey, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
wote ni umbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Tupe habari safi kabisa. Ndio, ehe, ndio, naam, hey, ehe, ndio.
Naam, umbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Ni nani? Unaona, wachungaji wasioweza kufahamu neno kwa lugha ya Biblia wanaitwa umbwa walio bubu. Utasikia mtu amesema huyu ametukanana. Nimetukanana ama nimesoma? Tofautisha mimi na Biblia. Nimesoma, sijasema. Wachungaji wasiofahamu neno kwa lugha ya Biblia wanaitwa umbwa walio bubu. Sasa sikia, katika Yeremia 50 mstari wa 6. Yeremia 50 mstari wa 6 inasemaje? Inasemaje?
56 kitabu ni cha Yeremia.
Ndio.
Biblia inasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Aha. Unaona, Mungu anadai wachungaji wametumika kuwapoteza watu wa Mungu. Maana kuna watu wa Mungu hawajisomei Biblia, wanagojea wasomewe na mchungaji, naye mchungaji hajui, inabidi awafundishe uongo. Sasa hawa watu wamepotea, wamepotezwa na mafundisho ya mchungaji. Kwa hivyo unahitajika kwanza ujue, yeyote anayekulisha neno la Mungu lazima akulishe neno la kweli la maandiko, maana mchungaji si Biblia. Mchungaji anafaa asome Biblia. Mchungaji si Biblia, mchungaji asome Biblia. Sasa leo kuna kitu moja ambaye watu wameweka kwenye midomo, wanasema hivi, mtu akifa wanasema tulikuwa tunampenda, Mungu akampenda. Yaani Mungu akampenda sana akamuua, wanasema Wakristo. Sasa leo mtu akifa ako na miaka 30, ako na miaka 25, ana mke na watoto wawili, tena mtoto mmoja ananyonya, tena baba yao amefariki dunia. Wenye kwenda kuzika wanasema Mungu amemchukua. Huo ni uongo. Mungu achukue baba ya watoto apeleke wapi? Mungu abebe mume wa mtu hata watoto wake, hata kabla ya kumtumikia Mungu hawajatumikia hata wazazi. Tena unakuja unamletea Mungu lawama ati amebeba. Biblia inasemaje sasa? Naomba unipe 90:10 Zaburi. Tuanze hapo sasa. Sikiliza. Sasa Biblia vile inavyosema na vile watu wanavyosema ni vitu mbili tofauti. Kwanza natenganisha watu na Biblia. Kama nitafundisha kinyume, wewe mzima mzima kaa kwa kiti, sema niko na swali. Soma hiyo.
Siku za miaka yetu ni miaka 70,
Ni nini? Unaona Mungu anaongea, anasema siku za miaka yetu ni miaka ngapi?
70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
Twende. Hey. Sasa huyu Mungu tena anakuwa kigeugeu, anasema watu watakaa miaka 70, Tena 80 kama wana nguvu, tena na waua wakiwa na miaka 30. Huyu ni Mungu gani huyu? Wewe huoni hapo kuna matatizo hapo? Biblia Mungu amesema siku za miaka yetu 70 and above years. Tena unakuja unatuambia huyo huyo Mungu alisema hivyo, amemchukua mtu wa miaka 50. Wewe huoni unadanganya? Mungu yeye anasema, hebu nisaidie Kutoka 20 mstari wa 12. Mungu yeye anataka wewe, hata kama unafanya kazi yenye unafanya, unaweka akiba, unaweka akiba ya watoto wa watoto wako, yaani uwaone watoto wa watoto wako. Tena yao watu hata watoto wao hawamalizi kulea, hawamalizi kulea watoto wao, alafu wanaenda wanalala mochari. Yaani mtu amelala mochari, ameacha mtoto ananyonya, alafu wewe unakuja unaniambia Mungu amechukua huyo mtu. Hapana, haingii kwa akili. Soma hiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi.
zipate kuwa. Kumbe Mungu watu wanapomheshimu, kile alichosema anawaongezea siku ziwe nyingi. Ukiona mtu ambaye ana miaka 100 na unasema huyu mtu Mungu anampenda mpaka amemwongezea miaka. Huyu Mungu anampenda, ana miaka 70 and above, Mungu amemwongezea bonasi. Lakini mtu hata kukaribia 50 hajakaribia, alafu inakuwa tena Mungu kachukua hiyo. Mimi naweka X, si Mungu na sio mapenzi ya Mungu. Ni nani na ni nini kinasababisha? Nipe Methali 10:27. Sasa mimi nitajenga hoja zangu kwa maandiko. Wewe unayekataa, kataa kwa maandiko, maana najua si wengi wanakubali, najua kuna wengine wanakataa. Basi kataa, sikatai, lakini kataa kwa maandiko, maana mimi najenga hoja kwa maandiko. Wewe na wewe unakataa, kataa kwa maandiko, sikatai kwa akili zako. Soma hiyo.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu,
bali miaka yao wasio haki
bali miaka yao wasio haki.
itapunguzwa.
Unaona, watu kama wangemcha Mungu, kile ambacho Mungu anasema wakubali, basi siku zao zinaongezewa, wanakaa miaka mingi duniani, tena wanakaa kwa amani. Si leo watu unakaa miaka 50 kwa taabu, unalelewa kwa taabu, unaishi kwa taabu, unakufa kwa taabu. Wewe huoni hapo kuna matatizo? Mungu anasema watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu anawaongezea. Hebu sikiliza alivyowaambia wana wa Israeli. Nisaidie 65:20 Isaya. Aliwaambia kama mtakaa kulingana na mapenzi yangu, maziko mtaenda ya mtoto mdogo ana miaka 100. Huyo ni mtoto. Mtoto mdogo ana miaka 100, huyo ni mtoto. Kwa hivyo maziko ya mtu mzee, wewe unaona ingekuwa miaka 100 ngapi? Soma andiko hiyo.
Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache,
Hata kuweko tena mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake.
Tupe habari.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Hey, mtoto atakufa mwenye umri wa miaka, na ujue huyo ni mtoto.
100.
Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Swali sasa, kwa nini leo wanadamu wanaendelea kufa bila kufikisha hata miaka 70? Why? Kwa nini? Mungu ameahidi na akasema mtafikisha, lakini sasa hamfikishi. Angalia leo, leo nani ambaye anaamuka akiwa na garantii atafika jioni? Wewe unafikiri watu ambao wamekufa corona hawakuwa wameamuka kama wewe? Waliamuka kama wewe, wakaoga kama wewe, wakaenda wakapiga mswaki kama wewe, jioni ikifika ni maiti. Wewe angalia barabarani, Unapata ya kwamba gari imeanguka, ajali ya barabarani, unapata watu wamefunikwa hapo, wamefunikwa hapo na leso zao, wamekufa. Walikuwa wameamka asubuhi wakapanga mambo yao, lakini hawakufika nyumbani, hawakufika jioni, katikati ya siku. Hawa watu ni maiti. Siku moja nilikuwa natoka mahali pale kunaitwa Kericho, na nilikuwa naingia Moro na gari. Nilipokuwa naingia Moro, kijana mdogo alitoka huko juu na pikipiki, mekuja nayo kabisa, na ninakwambia aligonga gari na akafa hapo, kama naona na macho mimi. Tena gari yangu, si ya mtu mwingine, yangu, mtu akafia hapo hapo. Na tena ni kijana ambaye ana miaka 26. Sasa nikauliza hivi, huyu kijana alipoamka asubuhi, hata kama ni mimi mwenyewe mahali aliingilia, kama hiyo pikipiki yake ingekuja imeingia ndani, hata mimi ingenigongea hapo hapo, pengine ningekufia hapo hapo. Kwa hivyo hakuna mtu aliye na garantii leo ati ya kwamba atafika jioni, hakuna. Ni neema ya Mungu tu na huruma peke yake. Lakini swali ni je, kwa nini haya yote yanafanyika na Mungu bado amenyamaza? Leo watu wanagojeka kansa wanafariki, watu wanagojeka ukimwi wanafariki, watu wanagojeka korona wanafariki. Kwa nini? Hebu nisaidie, hebu nisaidie. Kitabu kinaitwa Zaburi 103. Zaburi 103 anzia 1. Inasemaje?
103:1 Inasema Inasema hivi 103:1, nafsi yangu
Ndio. Inasemaje? Ewe nafsi yangu umuhimidi Bwana.
muhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Naam, ndio. Mungu anasamehea watu maovu yao yote
Akuponye magonjwa yako yote.
na anaponya magonjwa yote. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kuponya korona, Mungu ana uwezo wa kuponya ukimwi, Mungu ana uwezo wa kuponya hata kansa. Lakini unapata ya kwamba watu wanakufa na korona, wanakufa na magonjwa ambayo Mungu anasema anaweza akaponya. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa watu wanakufa na Mungu haponyi? Naomba unisaidie Methali. Methali 1. Methali 1 mstari ni wa 23.
Inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
Inasemaje? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
tazama nitaumwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu,
Safi. Ndio. Hey. Safi. Hey. Ndio. Bali mmebadilisha shauri langu,
wala hamkutaka maonyo yangu.
wala hamkutaka maonyo yangu.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Hey. Mungu naye anasema nitacheka siku ya msiba wenu. Hawa watu ambayo wanabadilisha wala hawataki maonyo, wakati wanapokufa, Biblia inasema na mimi nitacheka siku ya msiba wenu. Teremka chini.
Inaendelea kusema,
Ndio.
nitazihaki hofu yenu,
Hey.
nitazihaki hofu yenu ifikapo,
Nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu kama kisulisuli.
Ndio. Ehe.
Dhiki na tabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
Hey. Nani? Ndio.
Watanitafuta kwa bidii, wasinione.
Ehe. Unaona eh? Wakati inapofika watu wanaanza kubadilisha mafundisho ya Mungu, wanaanza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wanapatwa na madhara, wanapatwa na madhara, wanapunguziwa miaka, wanaanza kufa ovyo ovyo. Maana shetani kazi yake ni kuua. 1 2 1 2 1 2.
One, two. One, two.
Ai, si betri.
One, two. One, two. One, two. One, two.
Maana sasa.
One, two. One, two. One, two. Haya, sawa sawa. One, two.
Vipi? Usingizi?
One, two. One, two. One, two. Sawa sawa. One, two. One, two. One, two.
One, two. One, two. One, two. One, two.
Haya, kwa hivyo tutavumiliana hivyo hivyo, maana kuna vitu ambavyo vinasumbua na vitafika mwisho.
Haya, kwa hivyo tunaendelea kuona ya kwamba kumbe wanadamu wanapoendelea kufanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, inasababisha wao wenyewe kuumia. Ndio unaona hata wana wa Israeli wakati walipokuwa Mungu anawalinda katika njia zao zote, wakati walipoanza kuwaua manabii na kuwadhihaki, wakati Mungu alipoondoa uwepo wake kwao, kulikuwa na umwagikaji wa damu, walikufa watu wengi sana. Hapo ndipo wakajua shetani kazi yake ni kuua. 8:44 Yohana. Kazi ya shetani ni kuharibu, kuua, kuangamiza, kuleta magonjwa, kuleta ajali. Vitu vyote hivi ambavyo unaona baya baya, mwenye analeta ni shetani. Kwa nini shetani analeta? Maana wanadamu kama wangejikinga na neno la Mungu wangekuwa safe, wangekuwa pande ya Mungu. Lakini wakati wanapokataa, wanabadilisha, wanapanga vitu zao, wanatengeneza mafundisho yao. Hii ndiyo sababu ambayo dunia inaendelea kuwa mbaya, inaendelea kuwa ni shimo la magonjwa, shimo la ajali na mengine na mengine na mengine. Soma andiko hiyo.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ndiyo Aha.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kuua, ni muuaji. Ndio naona watu siku hizi wanalia tu kwa sababu shetani kazi yake ni kuangamiza. Kwa nini anafanya kazi hiyo? 28:5 kitabu cha Isaya. Maana dunia imelaaniwa, dunia imelaaniwa, na wanaofanya dunia imelaaniwa ni watu wanakaa duniani, kwa sababu wameasi mambo. Ndio.
Inasema hivi, dunia inaomboleza,
Dunia inaomboleza na dunia inazimia.
inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi
Safi. Ndiyo. Dunia imetiwa unajisi
kwa watu wanaoikaa,
kwa watu wanaoikaa.
Kwa maana Kwa maana wameziasi sheria,
Wamefanyaje? Ndiyo. Wameasi sheria,
wamebadili amri,
wamebadilisha amri
wamelivunja agano la milele.
Na wamevunja agano la milele. Watu wanaokaa duniani wa Mungu, kwa sababu wakati wa mwisho ndiye atakaye hukumu watu ambao ni wenye dhambi akawaua. Lakini saa hii afadhali ukapatana na mnyama kuliko upatane na mwanadamu. Mwanadamu atakuua kinyama, mnyama mnaweza mkapatana yeye akakuacha, lakini mwanadamu anaweza kukuua kinyama. Angalia leo namna watu wanavyouana wenyewe kwa wenyewe. Unasikia huyu ameua huyu, huyu ameua huyu, huyu ameua huyu. Hata si mkora, pengine ni mke wake ameua bwana, ni bwana ameua mke, ni mke ameua watoto, ni baba ameua watoto. Wanadamu wanaendelea kuuana ovyo ovyo. Wanadamu wameendelea kuuana ovyo ovyo. Mungu amekataza usiue. Wanadamu wamekataa hadharani. One, two, one, two. One, two. Haya. Kumbe. Haya. Kwa hivyo one, two. Wanadamu kwa baada wamebadilisha sheria, wamekataa sheria, wamebadilisha amri, wamelivunja agano la milele. Na tuachane na watu hivi hivyo sasa, tuingie mahali ambapo watu wanaenda kuabudu Mungu.
Hapo ndipo wameamua kubadilishia amri za Mungu hapo kwenye ibada. Ninaomba tusome kitabu kimoja. Hata kuna mzee jana alikuja na akashangaa sana, maana kile alipofikiria kanisa yake inafundisha alipata si hivyo, ni tofauti kabisa na vile anavyofikiria. Naomba unisaidie katika simu hiyo, ukurasa wa 127.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2
1, 2,
1 2
1, 2, 1, 2.
Haya. 1 2 1 2 1 2. Hebu weka wimbo hapo, ndio tunatulia hapo.
Ina tabia ya kuchoka, iwe nyumba au magari, vina tabia ya kuchoka. Hata dunia hii tunapoishi ina dalili za kuchoka.
1 2 1 2, sawa sawa.
Kisha nikaona mnyama mwingine afanana naye sana na chui, aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10 juu ya vichwa vile. Alikuwa na taji 10 juu ya zile pembe zake 10, miguu kama ya dubu, kinywa chake kama vile cha simba. Alikuwa na sifa zile zile za wanyama wanne walio kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 7. Yule joka akampa nguvu nyingi na kumpatia kiti cha enzi, wakamsujudia yule joka kwa kupitia mnyama kama chui.
1 2 1 2. Haya. Hii mashini yetu inasumbua siku hizi, sijui imetembelewa na maruhani wa kutoka wapi. Haya, yaani mahali ambapo
Toa hiyo simu. Toa ile kitu hiyo. Imetoka. Nini hiyo inasema hivyo?
haya, 1 2
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1. Haya, kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia katika Isaya 24 analaumu wanadamu wanaokaa duniani wameasi. Kwanza sheria, pili wamebadilisha amri, tatu wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo kuna mambo matatu ambayo dunia inahitajika irekebishe. Wakati dunia 1 2. Wakati dunia itakaporekebisha mambo haya matatu, basi dunia itapata afueni, watapona magonjwa yao, na kama wanaomba Mungu atasikia maombi yao, na tutaona ya kwamba mambo yanaenda sawa sawa. Lakini kama Itaendelea kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, basi dunia igojee kupata mambo makubwa kuliko vile kuko leo. Wacha hata corona 1 2, wacha hata corona inayofanya tufunike mapua, pengine kesho itakuwa jambo lingine zaidi ya hiyo, maana wanadamu wameondoa kinga ambayo kinga ya wanadamu ni Mungu mwenyewe. Ndio tukasema kama watu wangemtii Mungu wangekuwa wanalea watoto wao wanamaliza, wanaona watoto wa watoto wao. Watu ambao wangekuwa wanawekwa kwenye makaburi ni watu ambao wamemaliza kazi yenye wanatakikana waifanye hapa duniani, lakini wamebadilisha, wanabadilisha kile ambacho Mungu amesema, wanabadilisha hata amri ya Mungu wanabadilisha. Ndio tukawa tunasoma kitabu kimoja cha kanisa, tena kanisa ambayo ina watu wengi sana duniani, tena kanisa yenye iko na wafalme wengi duniani, imebadilisha amri ya Mungu tena moja kwa moja. Naomba usome hiyo Catechism ukurasa wa 127. Pale kuna amri 10 ambazo zimetajwa pale. Hebu soma.
Inasema amri 10 ni zipi?
Ndio. Aha.
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Hey. Ndio.
Amri ya pili, usilitaje jina la Mungu bure.
Aha. Twende.
Amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Hey. Safi.
Amri ya nne, waheshimu baba na mama yako.
Hey. Ndio.
Amri ya tano, usiue.
Aha.
Amri ya sita, usizini.
Ndio. Aha.
Amri ya saba, usiibe.
Ndio. Aha.
Ya nane, usiseme uongo.
Hey. Aha.
Ya tisa, usimtamani mke wa mwenzako.
Hey.
1 2. Usimtamani mke wa mwenzako.
Ndio.
1 2. Usitamani mali ya mwenzako.
Aha.
1 2 1 2.
Haya, nafikiri wacha tuweke nyimbo alafu turekebishe mambo kadhaa, maana itawezekana kweli. Haya, wacha tusikie, pengine imepona. Ukisoma zile amri utapata ya kwamba ni 10, lakini amri ya pili haipatikani kama ilivyo ndani ya Biblia.
Weka nyimbo. Weka nyimbo. Hakikisha Biblia ni nyimbo.
Sana na chui aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10 juu ya vichwa vile. Alikuwa na taji juu ya zile pembe zake 10, miguu kama ya dubu, kinywa chake kama vile cha simba. Alikuwa na sifa zile zile za wanyama wanne walio kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 7. Yule joka akampa nguvu nyingi na kumpatia kiti cha enzi, wakamsujudia yule joka kwa kupitia mnyama kama chui, na akampa kinywa cha kunena maneno machafu yenye makufuru, akajiita ni Mungu duniani awezaye na kusamehe dhambi. Umbo lake la chui kama chui yule wa Uyunani, miguu kama ya dubu sawa na Umedi na Uajemi, kinywa chake cha simba sawa na utawala wa Babeli, pembe zake zote 10 sawa na utawala wa Kirumi.